Wakati mwingine inatokezea pengine kikwazo ni mzazi ama mume, wakati mwingine labda anapodaiwa vitu vile na mke wake inakuwa ni shida yeye kuvitimiza. Labda tumwelekee sasa huyo mzazi wa kiume naye katika kumwelimisha na kuona labda kuna faida gani, kumwonyesha faida ambazo zinapatikana endapo mahitaji yale yanayohitajika yeye kuyatekeleza kwa wakati.
Faida zipo. Kwanza kwa wababa sasa tunaenda ambao wao ni watafutaji, wa mama watayarishaji. Kwa wababa wao wanatakikana vile vitu wavitimize na wavitoe, kwa sababu hivi vitu unajua viko katika makundi tofauti. Yaani huna uwezo wa hichi, lakini waweza ukapata huku. Pengine uwezo wa maini huna, kwenye maharage vinapatikana, umeona? Kwenye pengine uwezo wa wiki hii umekosa kupata nyama, samaki wakubwa, lakini vidagaa vipo pia, waweza ukapata vibua, vidagaa. Kuna la kuosha, la kukata vichwa, alfu alfu si linapita ile mitaani? Hata lile linafaa. Na hapa baba akae akajua, ikiwa atamhudumia mama vizuri, yeye atapata mtoto mzuri, na ikiwa yeye atamhudumia mama vibaya, ukali, masimbulizi, ajiandae na watoto wale wagonjwa, kwa sababu mama mjamzito jamani, hawezi kuhimili yale mikiki ya maneno maneno yale yanakuwa yanamtampa. Pengine umemletea maini, nyama, nini ale ili apate madini ya chuma, hali iwe nzuri, na mamboga na kila kitu. Lakini kama kutakuwa kuna taarifa sio nzuri, maneno yasiyokwisha ya hapa na pale, hataweza kula. Chakula kitakuwepo, lakini atashindwa kula. Akishindwa kula, tatizo linakuwa liko pale pale. Wapo wamama anakwambia mimi na nyama na hivi vitu vyote mimi ninavyo, lakini siwezi kula. Je, huwezi kula unatapika? Wala sitapiki. Tatizo nini? Siwezi dokta. Ukimhoji sana anakwambia kuna tatizo fulani fulani. Anasema mimi mume wangu ana banda la kuku, umeona, lakini nataka mayai. Ananiambia nichague, nataka nyumba, nataka mtoto. Kwa sababu anasema yeye ana mayai, mayai anauza ili wajenge nyumba. Lakini mama yule imekuwa kila siku yeye anataka yai, kwa hiyo achague moja. Anataka nyumba, anataka yai. Kama anataka nyumba, waende wakakae kwao, inabidi astahimili mayai asichukue. Basi kweli yai moja la kumpa mama yule ndio itakuwa kikwazo cha kwa wewe usijenge baba. Haiko sababu. Na kama hayo madini ya chuma ambayo tumezungumza yanapatikana hata kwenye mboga mboga, mboga mboga za kijani yamo chungu mzima. Anatayarisha mama, anakula, basi inapatikana kwenye mayai yamo, kwenye nyama yamo. Lakini vile vile kuna kitu muhimu sana ambacho hichi kinatolewa katika vituo vyetu vya afya. Wanapewa vidonge vile ambavyo vimetengenezwa kwa madini ya chuma. Wenyewe wanavijua, kuna fifol ambayo ndani yake mna ile folic acid tuliongea, lakini wakati huo huo mna yale madini ya chuma. Kwa nini ikafanywa hivi? Kwa sababu kama tulivyoongea hapa mwanzo, kuna wengine watakosa hii kutokana na hali fulani. Umeona? Pengine amekunywa maziwa. Amekunywa maziwa, kuna kitu ndani ya maziwa kimefanya kutokana na hali yake huu ufonzwaji usiwe mzuri, inabidi atakosa. Pengine amekula maharage, ndani ya maharage kuna vile vile vitu ndani ya maharage vilivyoumbiwa, ataikosa haya madini ya chuma. Umeona? Kwa hiyo nini afanye? Ndio vinatolewa kule hospitalini, wamama watumie, ili akikosa huku apate huku. Na ile natakiwa kama ni lazima mama atumie, lakini walio wengi hawatumii. Mtu anafika mpaka anakuja kujifungua ana mapaketi chungu mzima ya madawa, anakuja yamo ndani ya mkoba hajatumia. Kwa hiyo inabidi vile kitu cha mwanzo vitumiwe. Tumeona athari za mtu kukosa madini ya chuma katika mwili na namna gani inavyozorotesha hata familia, hata serikali kwa ujumla. Na kama ipo naona mtu anakuja hana damu, mchango wa damu. Unaona? Watu wenyewe wamechoka kuchangia damu. Mtu huyo mmoja atambua mara mbili tatu katika mwezi achangie damu, mwisho inamwishia.
Sasa je, unaonaje kama huko atatumia? Kama akitumia itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo wababa kwa upande wao wawahimize wamama watumie hivi vidonge. Kuna wengine hawapendi ile harufu yake, lakini watafute njia mbadala, alimradi kile kidonge kiliwe, Kimezwe, na kisha kumeza ni vizuri akapata kama chungwa hivi akala, ili kufanya kurahisisha ule ufonzwaji. Na vile vile vidonge hivi vya madini ya chuma ni uzuri ukala labda kabla kula chakula. Na mfano unakula kwanza kile kidonge, akisha unakaa muda fulani hivi kidogo, kama hata dakika 15 hivi, hata nusu saa, akisha unakula. Kwa sababu gani? Haya madini ya chuma yana vyakula vingi ambavyo vinazuia ufonzwaji wake, na ndiyo maana vikatengenezewa vidonge vyake ili mtu apate. Hasa mfano akitumia hivi vidonge, asile pamoja na maziwa, asile na chai, asile na kahawa, wala ulevi huo. Inatakikana mfano kama anataka kunywa chai, anywe chai amalize, akisha akae kama baada saa moja hadi mawili, kisha ndo ameze kile. Tayari hapo eh?
Na umezungumza hapo kuna utumiaji wa vidonge hivyo, na tumezoea mara nyingi mtu anapotumia dawa anatakikana mwanzoni kwanza ale ili apate nguvu za kumeza vidonge. Labda kwa vidonge hivi havina nguvu kiasi kwamba akivimeza labda anaweza kupungukiwa nguvu mwilini.
Hamna, kwa sababu hivi tumesema ni virutubisho. Ni vizuri yale, umeona, kwa sababu nacho kirutubisho kinataka kikutane na virutubisho wenzake ili kifanye kazi vizuri. Anakula pengine sasa hivi amekula mwenyewe, amekula yai, amekula pengine ametengeneza omelette amekula, au amekula mkate, au amekula chochote kile. Baada ya muda mwenyewe kidogo anakula kidonge chake, ili hawezi jua hichi chakula alilokula kitafanya ufonzwaji uwe mzuri au usiwe mzuri. Kwa hiyo ni vizuri akakaa kwa muda kidogo, akisha ndo
Na mwanzoni umezungumza kuhusiana na namna ambavyo wanafika hapa na kupewa vidonge, lakini wakati mwingine hawavili. Labda kiupande wenu kama afisa wa ustawi, afisa lishe, lakini pia hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ujumla, mnachukua jitihada gani ama hatua gani kuhakikisha mnatoa elimu kwa mama wajawazito ili kuondokana na tatizo hili?
Elimu zinatolewa na njia moja ni hii ambayo tunaongea sasa hivi zinatolewa, lakini vile vile katika vituo vya afya mote zinatolewa. Wakisha kufika wamama, kitu cha mwanzo kinatolewa elimu ya afya, alafu tena ndo zinatolewa huduma. Lakini sasa changamoto ilikuwepo, wamama kama wamama anasema hapana, ukienda kule mapema wanatoa lema elimu yao, mimi ala siendi mapema. Lakini ukienda saa 6 unapima unaondoka. Umeona? Kumbe amekosa ile elimu ya kumlea mtoto wake aliye tumboni. Hasa hasara inayotokea, yeye anakimbia elimu, kitu cha faida. Hasara anakuja kupata ya mtoto na yeye mwenyewe pia, kwa sababu itakosti tu. Utakuja wewe kila siku, haya nenda mazoezi, mtoto tayari ashapata ulemavu Kila siku unaenda mazoezi, au pengine we mwenyewe pia katika hutokuwa vizuri, mtoto akiumwa na wewe mwenyewe pia unaumwa Kwa hiyo kwa vovote itakukosti. Ni heri pale uende mapema ukapate elimu ya afya ili ujauze mtoto wake aliye mzuri na imara.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.